Mtazamaji, hii ndio hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa mchana huu. Baada ya kuona hali halisi ulioiona asubuhi maeneo haya kuwa matupu, lakini majira haya ya mchana unaweza kusema sasa shughuli ndo imechangamka. Benjamin Mkapa kumeanza kuchangamka, mamia kwa makumi kwa maelfu ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wanazidi kutiririka kama maji ya mto Ruaha ama mafuriko ya mto wote unaofahamu mkubwa. Usalama ni mkubwa sana, na ni mashabiki hao wanaingia kwenda kujiandaa kwenda kushuhudia shughuli yao. Yanga Sports Club watakuwa wanakipiga dhidi ya Al Hilal Omdurman tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, mchezo wa hatua ya kwanza ya Champions League ya Afrika, Yanga dhidi ya Al Hilal ya Foreign Bank, mechi ya kisasi. Lakini unaweza kutazama namna ambavyo mashabiki na hilo ndilo basi mojawapo la mashabiki la klabu ya Yanga likiwa lina ingia maeneo haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia muda wowote kutoka sasa tutakwenda kushuhudia basi la wachezaji pamoja na viongozi. Mafuriko mashabiki wa Yanga ni makubwa sana. Yanga wanaweza kaupasua uwanja leo. Na hii ni ishara njema kwamba mashabiki wamesikia wito wa viongozi wao, wito wa kununua tickets, wito wa kuja kiwanjani, wito wa kuja kushangilia na kuanikiza klabu yao kutafuta ushindi wa kwanza hatua ya makundi kwa msimu huu katika mchezo wa kwanza ambao unapigwa katika uwanja wa nyumbani. Tazama mistari inazidi kuwa mikubwa kadiri masaa na dakika zinavyozidi kuyoyoma. Hao ni wananchi, hao ni mashabiki wa Yanga, hao ni wenye timu yao, hao ni wakereketwa, hao ndio wapo mstari wa mbele kuhakikisha leo wanalala na furaha. Dunia nzima mashabiki ni watu wa kuheshimika sana, kwa sababu wao ndio mashabiki, ndio wanadamu pekee ambao hawabadilishi timu. Maana yake wao timu ikizama wanazama nayo, timu ikiamka wanaamka nayo. Lakini ukiacha hivyo unaweza kumwona Karim Boimanda akiwa anaanikiza kizawa zaidi. Huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya bodi ya ligi ya Tanzania akiwa amevaa jezi ya Yanga kwa sababu leo ni Yanga Day, leo ni Prince Dube Day, leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Angalia namna ambavyo kumependeza. Ukiangalia vizuri unaweza ukaona jinsi ambavyo mashabiki wanaendelea kutiririka. Hali ndiyo usalama ni mkubwa, mashabiki wamekuwa wastaarabu wakifuata utaratibu uliowekwa na watu wa vyombo vya usalama na ulinzi. Unaweza kuona utulivu ni mkubwa. Mechi ni saa 10 jioni, masaa machache sana kutoka wa leo ama kutoka hapa sasa. Lakini pia ikumbukwe klabu ya Simba siku ya kesho majira haya haya watakuwa hapa na wao kumamaniana ama kung'ang'aniana na klabu ya Bravo ya Angola ambayo kwa taarifa mpaka wa muda huu bado haijawasili Tanzania, lakini pia bado hawajashiriki mkutano na waandishi wa habari ama press conference. Shughuli inaendelea, umati unazidi kutiririka, muda unazidi kwenda. Kwa hiyo ndio hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wamejitokeza kwelikweli kuja kummaliza Al Hilal Omdurman.
Kutoka nchini Sudani ambao taifa lao la migogoro ya kisiasa, hivyo hawana ligi shindani ya kushiriki katika nchi yao, na wamekuwa wakicheza michezo yao kwenye nchi ya Mauritania, na hicho ndicho ambacho watu wengi wanakitazamia. Na hapa mimi nilipo na kuletea kile ambacho natakiwa kukiona ili msikose kitu, msikose kitu. Hiyo ndio hali pekee ilivyo. Watoto unaona vyombo vya usalama, usalama ni mkubwa, usalama ni mkubwa sana, watu ni wengi sana. Haya kama sio mafuriko unaweza ukayaita nini? Haya kama sio maandamano ya furaha kwa klabu ya Yanga utayaita nini? Haya kama sio maandamano ya furaha utayaita nini? Hawa ni wananchi, hawa ni mashabiki, hawa ni wakereketwa, hawa ni maji, hawa ni wale waliokunywa maji ya bendera ya klabu ya Yanga. Hawa ndio wenye chama lao, waite wananchi wakiwa wanaingia uwanjani. Mashabiki ni wachezaji wa 12 kwa timu yoyote duniani, na hii ni kanuni ambayo hii ni kanuni ya kidunia. Hii ni kanuni ya kidunia. Tazama, mageti yamekuwa tulivu, mageti yamekuwa smart. Unaweza ukaona nini ambacho kinaendelea. Bwana we, hii ni nini? Imeandikwa Yanga, Yanga. Tazama,
Naomba unyoke moja kwa moja. Usikatishe hapo.
Yaani mimi nilikuwa nakatisha hivi tu mzee.
Usikatishe. Ndio, nakuomba upite hivi. Nyoka vile moja kwa moja.
usalama ni mkubwa sana hapa. Mambo ndo yako kama hivi unavyoyaona. Katika hali ya kuanikiza nikiza burudani, sanaa, utamaduni unaonekana hapa. Huyu ni shabiki akiwa amevaa na amejichora na mguu mmoja amevaa kiatu cha mwanamke au cha jinsia ya kike, na upande mmoja amevaa kiatu, lakini nyuma yake kuna bonge moja la tuseme si jaba ili jumu ama kapu. Haya, kuna nini huku? Muona kama kuna kigoma kinakuja huku. Unaona maneno hayo?